Isimu jamii. Eleza sababu tano zinazowafunga watu kufanya makosa ya kisarufi katika mazungumzo. Kwanza ni athari ya lugha ya kwanza. Kwa mfano unasema urefu badala ya urefu. Huo ndio mfano. Hali ya kiakili ya msemaji. Iwapo mtu ni mgonjwa au mlevi, anaweza kudondosha baadhi ya sauti. Kuna kuhamisha mafunzo ya lugha moja hadi nyingine. Kwa mfano unasema katoto badala ya kitoto. Tatu, nne, kutodhibiti mfumo na ngeli katika lugha. Unasema ng'ombe hii badala ya ng'ombe huyu. Tano, kujumuisha kanuni za lugha, mnyambuliko wa vitenzi. Kwa mfano badala ya kusema soma unasema somanya. Kasi ya uzungumzaji huathiri usanifu wa lugha. Ukizungumza kwa kasi sana unaweza kufanya makosa. Makosa ya kimakusudi. Wakati mwingine unaweza kufanya makosa ukijua ya kimakusudi, ukijua ili kuburudisha au kuchekesha. Nane, kuna kosa la kutoelewa maana ya neno kimatumizi au umilisi wa maneno. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni yako pale chini na uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.